Basi episode ya 12 inaanzia pale pale ambako tulipoishia last time. Mfalme kamkunja jamaa na kaishia kumweka chini. Akiwa pale anamkumbusha kwamba nani ni bosi katika ufalme huo. Kisha akatembea zake tu mwituni. Malkia anakosokoswa na mshale. Suria anamwambia samani sana, mikono yangu imeteleza tu. Malkia anamwambia wewe mjinga, unaweka kwamba hiyo mikono yako imeteleza kweli? Kwani mbona wanichukie? Mimi nimekufanya nini hasa? Anaambia kwani ilikubidi mpaka umue Oul? Anaambia mimi sijamuua Oul. Mbona kama wapenda kunichukulia negative sana wewe binti? Mimi sina shida na wewe, lakini wewe kila kukicha kuna jipya. Kisha huyo akaondoka, napo akamlenga na mshale ule wa mchezo. Kule ufalmeni wamerudi baada ya kuwinda. Malkia akawa ndo mshindi licha ya kwamba alikuwa hajui lolote kuhusu masuala ya kuwinda. Lakini kuna mchezo ambao ulishia kufanyika. Alikutana na Tiger kisha wakaamua kwamba amguse tu na mshale, alafu isemekane kwamba amempiga huo mshale. So yeye ndo akawa na points nyingi, lakini Queen Dawaga akampa jicho fulani wakati anapokea ile zawadi pale. Baada ya hapo sherehe ya mfalme ikasonga, lakini Lady Choi akamwonya sana malkia kwamba awe makini, maana ufalmeni kuna shida ya wakuu kuwekewa sumu kama watu hawawataki. Kwa hiyo anaweza kufanywa hivyo hivyo pia kwa sababu ya trend ambazo ameziona kwa muda wa hizi wiki kadhaa. Ndo akakumbuka kama alimuona mtu anafanya kitu kwenye chungu cha chakula hivi, akaamua kuchukua hatua ya kwenda kutafiti nini ambacho kinaendelea. Lakini kufika kule akakuta hali ni mbaya, maana yasemekana maji yaliyowekewa sumu yale. Hivyo wapishi wote wakawa wako hoi na mpishi mkuu akawa haonekani alipo. Remember, leo ni sherehe ya kitaifa. Sasa itakuwaje sherehe ya kitaifa bila kuwa na chakula? Malkia alichanganyikiwa sana, akawa na brainstorm kwamba nini aweze kukifanya. Muda huo Choi akaenda nje ya mji kumfuatilia jamaa ambaye malkia amekuwa akimuhisi kama ni mbaya. Sasa wakiwa mtaani mtaani, mara wakapoteana. Ile anamtafuta tu huku kule, jamaa akamkabia kwa juu. Anamuuliza una shida gani na mimi? Ikabidi mwanamama aseme kwamba amekuja hapo sababu anampenda tu na anaomba basi asaini kwa kifaa chake. Maana makodi lady wengi wanapambania sana kwa nao jamaa. Kwa hiyo jamaa akasaini kile kidole na jina lake ambao unaitwa Han Shim Ong. Ndo ikawa basi tena mbuzi akawa ameshakunga kwa muuza supu tu. Lakini upande mwingine alikuwa huko Queen Dawaga. Kumbe yeye ndo ana document ambayo mfalme aliangukia kisimani nyumbani kwa malkia kwa sababu yake. Sasa mwanamama ameikamataje? Lakini ndio hivyo, hiyo ina record zote za mali ambazo ukoo wa Kim pamoja na koo zingine kubwa umezipata, lakini kwa njia ambayo si ya kihalali. Akampata mzee mmoja, anaambia sherehe ikifika kileleni tu vujisha hii siri ili tuweze kuwakomesha. Sasa mzee alipokuwa anatoka, bisho wetu Kim Hwan akawa na yeye ana kitu anataka kutuma kwa Hongyeon. So akampa mtoto mdogo kibarua kwamba apeleke kwake. Sema wakati anamuonyesha mtu wa kumpelekea, dogo akamuona mzee badala ya binti. Hivyo mtoto akawahi na kumpa mzee barua. Barua inasomeka kwamba kuna kitu kikubwa sana moyoni ambacho inabidi nikwambie, tukutane kwenye pavilion. Kwa hiyo mzee akatokea kama jinsi ambavyo barua inavyomtaka. Jamaa akaanza kumwaga siasa pale. Anaambia nina kitu nataka nikiseme na nitajutia sana endapo nisipokisema kwako. Licha ya ukubwa wa familia yangu, lakini leo naacha familia yangu kuwa mwanaume pekee handsome maishani mwako. Anageuka hivi, he, ni mzee. Mzee anasema umeniita huku uniletea ujinga ujinga tu. Mtoto mpumbavu kama ukoo wako. Baada ya kugundua barua ilienda kwa mtu tofauti, akashtuka kweli, maana katoto kalisha kumchoma tu. Huko jioni malkia akamuonea huruma sana mfalme, hasa kwa juhudi ambazo alizifanya kuandaa sherehe kubwa kama hiyo. Kwa hiyo akavaa nguo za wapishi kisha akaingia mzigoni. Kumbuka yeye alibidi akabadili tu nguo arudi kwenye sherehe. Mpishi naye akaja na viungo vichache tu, maana hata chakula kilichoenda kufuatwa na Royal Guards kilivamiwa. Malkia alivyoona vile vitu akaona mbona tuweza toa kitu cha maana hapa na hata isiwe shida. Sema kama tunahitaji kufanya hivi inabidi tupate pia mayai zaidi kidogo ili tuweze kutoa kitu ambacho ni uhakika. Sasa sherehe yaendelea kule, wakuwa wanauliza mfalme, hii ni sherehe gani bila chakula? Na hapo ndo anapewa taarifa kwamba hata chakula kilichokifuata Royal Guards kimekwapuliwa. Mfalme akabaki kapanic kweli, maana kutoka hawezi, yeye ndo organizer, lazima akae na wageni wake. Watu wanajiuliza kwamba afanye nini. Mara vikaja viazi vimekangwa kwenye stiki kama mishikaki hivi. Hapo jikoni kule malkia ndo kakashikilia usukani, kila mtu alikuwa ni mpishi, kuanzia daktari hadi watumishi wengine. Ukija tu hata kwa bahati mbaya unaungwa kwenye msafara. Basi alipopeleka vile viazi akampa na note kwamba vinaitwa Yongsu potato. Wanauliza sasa mbona ni kidogo hiki, yani ni chakula cha mtu kushiba kweli hichi? Mzee anamwambia sababu ya njaa ambayo inakumba watu wetu imebidi pia na sisi viongozi tujibalance ili tuweze share njaa yao. Lakini walipokula tu kila mtu alijawa na mate mdomoni kwa jinsi ambavyo kilikuwa ni kitamu. Cha pili kikawa ni baga, maana malkia alikuwa anajaribu kuokoa jahazi huko jikoni, watu wanahenyeka kweli kweli. Malkia akaona haelewi, akaamua tu aite hiyo baga.
맥도날드.
Mliopita kwenye McDonald's najua mtakuwa mnanielewa. Akaka kabisa na kile KM kile ambacho kipo kwenye McDonald's. Basi mfalme kakisifia sifia pale, wakala kama kaida yao ni kufurahi tu. Wakuwa wanasema mbona sasa kama hao watu wa kawaida wanafaidiki kwa namna hii, mbona wanakula vitu vizuri vizuri sana. Basi mlo umekamilika na malkia pamoja na waliochakalika wakawa wamechoka balaa, wakaamua tano kidogo. Lakini Choi akatokeza, anaambia mtukufu, nimepata jina lake, anaitwa Han Shimong. Han Simon? Pana jina la Kiulaya Ulaya. Hapana mkuu, ni Han Shimong. Ah, Shimong. Ni vile nasema Simon. Lakini walipotazama kwenye register ya majina ikaonekana hakuna record za huyu mtu za utotoni. Ni kama vile alikuwa na jina tofauti utotoni, sema sasa hivi ameamua kulinua hilo jina ili awe katika ukoo ambao ni wa kitajiri. Kwa hiyo ni kama vile ameanza kuadapt na hilo jina. Mara kwa bahati mbaya Manbuku akampa Choi maji yenye mizizi ya sumu. Akaanza kubana na tumbo, ikabidi jamaa ambebe Choi mpaka kwa daktari. Daktari alikuwa anamchekicheki, mara mwanamama akaamka, yuko fresh kabisa. Anadai kwamba anawahi kwa malkia. Malkia mwenyewe alikuwa ameenda kujiandaa chap chap aende kwenye sherehe. Amefika pale, wale kina Suria akanambia, wewe binti, mbona kama unanuka mafuta ya alizeti hivi? Au nayo ni skin care ya design fulani ambayo hatuijui? Akacheka tu kuzugazuga, kisha akaenda kukaa. Mara akahisi kuna kitu hivi, anacheki, kumbe hakuvua apron. Aigu. Lakini mfalme aliposimama na kutoa sheria mpya, hata wakasahau harufu ya alizeti. Ati watapunguza idadi ya chakula sababu kuna njaa katika nchi. Kwa hiyo wakuu nao watapunguziwa kula ili kushare kipindi kigumu na wananchi. Anaongea mzee Kim Jwageun akaja mbele, anaambia mfalme, nina bad news sana kwako. Na wale royal guards wote wakaletwa mbele yake. Mzee anasema hilo ni kundi la vibaka na wanatoka kwenye familia za wahaini. Mfalme alikasirika sana, kasiriko ambalo kila mtu alishangaa. Mess with the bull you get the horns. Lakini haikusaidia, ikambidi tu mbele ya watu akubali wale jamaa waadhibiwe sababu ni wahaini. Akakumbuka ile ndoto yake iliyopata siku kadhaa zilizopita kwamba atakuwa anakontroliwa. Ikabidi kinyonge sana aache jambo kwa mzee. Kwa machozi mazito mfalme akatembea katikati ya watu na kuanza kuomba kwa ajili ya neema ya taifa. Lakini wakati anaomba pakalipuka kutokana na gunpowder iliyowekwa kwenye sehemu ile pale ambapo kwa ameweka ubani. Mfalme akarushwa na kuanguka chini, hapo akawa anatokwa na damu ya kutosha. Malkia anataka kwenda kumcheki, wakamshika wengine, akashindwa kabisa kwenda. Ikabidi malkia basi awaishwe ikulu japo si kwa matakwa yake, huku Huajin na Kwendawaga wakawa wakiomba pamoja na kupanga kufanya revenge kwa aliyefanya hicho kitendo. Byungin naye akaenda kumcheki malkia kama yuko poa au ni vipi. Malkia anasema ni lazima aende kumuona mfalme. Anaambia hautaweza, maana pale kuna limited access kwa sasa. Muda huo yeye mwenyewe alikuwa akimfunga bandage kichwani, lakini malkia akawa anatia ubishi, anataka tu kuondoka. Byungin akamshika, throwback ikaja. Malkia anakisi na kuzo wake. Ndo Bongwan kuelewa kwamba kwa nini jamaa anamjali sana tangu mwanzoni huko. Anaambia tu cousin, naomba tu uondoke, niwe peke yangu, yani nataka tu nipate tu upepo kidogo, just go. Byungin basi kwa hasira akaamua kwenda kukichafua kwa Royal Guards kule, amewachapa kisawasawa. Wanaambiwa nyie simseme ukweli. Mmoja anasema ndio, sie tumfanyia kazi mfalme na aliye move ni mzee wako wewe Byungin. Jamaa anaambia wewe ndo smart sana au sio? Akaendelea kumlamba kichapo. Mara wakasikia mfalme amepata fahamu zake. Malkia akawahi sana mpaka kwa mfalme, lakini kufika akaambiwa kwamba amepumzika tena. Hapo hapo Suria akaingia na yeye akamsema binti mpaka ikabidi malkia atoke tu. Suria akawaza sasa ni muda sahihi wa kuongea na mfalme, lakini akaona kwa mbali kitabu kimeandikwa Queen's Dictionary. Akakifungua na kukuta kwamba mfalme aliandika maneno ya malkia na kutoa tafsiri zake kama vile fan club, ill mannered, no touching na mengineyo. Suria akaamua tu kuondoka. Meanwhile, mzee Kim akaenda kwa malkia na kumtaka aseme ile document iko wapi, maana anajua kabisa kwamba atakuwa anajua, maana mzee amedanganywa na watu wake kwamba document iko kwa mfalme. Kisha akamkumbusha ile dili ambayo waliwekeana na kumsihi asivunje ahadi ambazo aliziweka. Akaamua kwenda basi kule bwawani ajitupe, aone basi at least experience ya mwisho wa malkia. Na kweli akakuta kwamba kuna mambo kibao. Mara ameambiwa amspy mfalme, akishindwa atatolewa. Na yeye ni kama vile babake aliamua tu kumuuza ili afaidishe tumbo lake. Juu ya hapo mfalme hata amkubali, kundu maana akaamua kujitupa tu bwawani. Basi Bongwana akawa amekasirishwa sana na hilo jambo. Akaenda paka kwa mzee na kumwambia ukweli kwamba yeye ndo sababu ya mwanae kujitupa bwawani siku ile. Akatoka hapo mpaka kwa Byungin, anaambia mzee, apart from malkia na swala la wewe kuwa mkuu wa department ya justice, tusitafutane kwa sababu za tofauti na hapo, sawa? Basi Byungin ikabidi akubali tu, na kutoka hapo akaenda mpaka Grand Queen.
Akampa hali halisi ya tukio la mfalme kulipukiwa siku ile. Lakini hiyo ilikuwa ripoti na anaambiwa zaidi kwamba ana request yake pia. Grand anamuuliza, okay, umenipa hiyo ripoti, sasa request yako ni ipi? Jamaa anasema kwamba namtaka mfalme iwe tit for tat, kwamba malkia naye amkose mfalme ambaye anampenda. Lakini anapotoka tu babake malkia anakuja na kumwambia malkia kwamba mwenye document ni mfalme, yani Grand Queen Dowager. Meanwhile, Suria akakutana na mzee Jwageuni, anaambia kwamba malkia ndiye aliyemuumiza mfalme, lakini ni dhahiri kwamba mzee haamini, maana ni njama ambazo alizifanya yeye mwenyewe. Sema akagundua kitu kwamba kwa wivu huu ni dhahiri kwamba mfalme sasa anampenda malkia, na hivyo itakuwa ni rahisi sana kufanya vitu kwa mfalme mbeleni, maana atakuwa anamsikiliza sana malkia. Queen Dowager naye alipoona kwamba haelewi akaamua aende kwa malkia. Anafika kule anaambiwa kwamba malkia ameenda zake jikoni anapika, lakini huko jikoni kwenyewe alivyomaliza tu kupika akapeleka chakula kwa ajili ya Queen Dowager na Grand Queen Dowager na akaweka sehemu moja, kitu ambacho hawapendi kabisa. Anaambia sasa hii menu ni kumaanisha ushirikiano, amani kwa pamoja, lakini wanawake hao wawili walikuwa hataki kabisa kusikia hilo jambo. Najua hapo malkia anasema ataorganize vikao kama hivyo vingi zaidi. Wakaishia kumuita tu kichaa, lakini kimoyomoyo. Huku Kim Hwan akamfuata Hong Yeon na kumwambia ukweli alionao moyoni tena, na anamwambia ameamua kusema mapema kabla hajachelewa. Lakini binti akawa mkavu kabisa, anasema yeye amkubali. Siku inayofuata wazao kwa kikao wanabishana sana juu ya nini kifanyike kesi ya ufalme. Kim Jwa anasema hili jambo, ili mambo yasiwe mengi, tuwahukumu wale wale walinzi wa mfalme kwamba walipanga njama ya kumuua mkuu wao. Mfalme akaingia mara, yuko na hasira bara. Yaani katoka tu kuamka akaingia katika kikao. Anasema amefanya uchunguzi yeye mwenyewe wa lile tukio na watu wote, hasa wazee ambao wako humo ndani, ili tu kuona ujinga ambao wanamficha. Anaambia na plus kile ambacho kilitokea pale ilikuwa ni potassium nitrate iliyolipuka. Na anasema alitafuta shehena zinazoingia ni za nani na zikaja gundulika kwamba ni za Kim Jwa-geun. Kumbe mfalme ndo alipanga haya yote na alijua kabisa kwamba walinzi wake wa kifalme watateswa kwa ukaidi huu. Wakati huo aliwasihi wote kugangamala huku akichunguza kile ambacho kinaendelea. Basi mfalme akawashutumu Jwa-geun pamoja na waziri wa vita anaitwa Kim Chang Hyuk kwa sehemu yao ya kutekeleza shambulio lile. Grand Queen Dowager akainuka na kumsema mfalme kwa kile ambacho anakifanya. Mfalme anamwambia, bibi, naona umezeeka, hayo mambo yanaanza kukuzidi. Nimesema nililosema na sigeuzi neno hata moja, na kaka yako ndo anayefanya ufuska huu wote hapo ufalmeni. Mambo yalivyoanza kupamba moto, mzee Kim akaamua basi kupiga goti mbele ya mfalme na kuahidi kwamba atajirekebisha next time. Kwa hiyo moja kwa moja akawa ameingia kwenye mtego wa mfalme. Grand Queen Dowager akawa amekasirika sana na akamfuata mzee baada ya hapo. Mzee anamwambia tu waende polepole, watapata namna ya kugeuza kibao. Malkia naye anapata taarifa kwamba mfalme amepata ufahamu, akafurahi kweli, lakini hali ya kutomjali ikamwanza tena. Akaamua tu kulewa pale ufalmeni. Mara Choi akamuunga, wakaisha kulewa tu jioni hiyo, wakapata hadi tabu kurudi ufalmeni sababu ya pombe ambazo walikuwa wamezifakamia. Sasa malkia alivyoondoka, Court mwingine akaingia mule ndani na kuiba fomu moja confidential sana, na kisha akaipeleka moja kimoja mpaka kwa Grand Queen na mzee Jwageum, wakitaka kutumia hiyo pamoja na malkia kuweza kupanga njama dhidi ya mfalme. Malkia mwenyewe muda huo alikuwa ameulaza tu kule katika chemba zake. Mara akaanza kushika uso wa Hong Yeon, mara kama anataka kumbusu hivi. He, mara giza limeingia, asubuhi imefika, anaamka amelala pembeni ya mfalme. He, what on earth just happened here?